Hebu rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibu D?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanyie na nini haiwezi kubadilika na nini, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani ukilala lala salama, umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Wapambe, watu wa karibu, watu wote mnaotaka kujua Masha ana jambo gani, Masha jambo lake ni leo.
Na pia ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na baraka zake mpaka mmefika hapa kwa ajili ya jambo langu la leo. Picha zangu wapi nilipoandika labda mimi nimesema hapa nimetoka siku kufanya kitu kadhaa au nimetoka kufanya hivi. Mimi nimeposti nimesema alhamdulillah. Muonekano wangu mpya kwa sababu sijawahi kufanya photoshoot jamani. Twendeni mbele na kurudi nyuma. Picha yangu ipi ambayo ya photoshoot nyie mmeiona? Nimevaa nikapendeza viatu virefu kama vile lips. Maanake nina ndoa, mume wangu hajawahi kuona photoshoot zangu. Upo. Lakini nikasema wacha nimtege bwana. Umenyelewa? Na vile vile nina danga ambalo ninalifuatilia, niko pambe, sina cha kueleza. Yaani nafuatilia mchati muda huu. Na kwa jana kwa picha nilizomtumia, ameniona mtoto mchanga wa miaka 3. Yaani niko live, niko pambe. Niambieni, mna maswali gani? Niko live kwa kujibu maswali. Okay, naweza nikasema kitu kimoja. Kwanza kabisa, mimi hapa nilipo nina bibi yangu anaitwa Bi Masha. Ni mkubwa, ana swali, ni mtu mzima, lakini Nachalo alinipa bonge moja la kamchupi mkubwa. Mgodoro mmoja takatifu wa kumpelekea bibi yangu Bi Masha. Uone kama Nachalo si mchalo, Nachalo si mchalo. Kwa sababu Bi Masha ameolewa na mume wake nyumbani. Ni bibi yangu hapa ninapomuongelea ananisikia. Na ni bibi yangu ambaye anaswali swala 5, lakini ni bibi ambaye anapenda urembo. Anapiga kigodoro chake pambe kabisa, anapiga mkanda wake, anavaa dera, anaenda kwenye mashughuli sababu ni bibi wa Kisaramu. Kigodoro hiki hapa, maana nilikuwa baada ya kuvaa kwa ndani nimejisahau, nimekivaa nje. Jamani. Chuchu kama chuchu. Masha Manyonyo niko live. Hili ndio jambo langu kubwa, waandishi wa habari. Kama mnavyojua, Chura Superstar niko hapa nyumba ndogo, kama nyumba ndogo, sina ubabai na sina lingine la kuongea zaidi ya hilo, na nawashukuru pia ndugu watangazaji kwa kuja hapa, kwa sababu pia hili ni swala, ni kama watangazaji ni watu wangu ambao unashare nao kabla bado sijakuwa Masha. Hilo linajulikana na wao pia ndio wamefanya mimi nimekuwa nani? Nimekuwa Masha, na mpaka leo hii nimekuwa balozi wa Nachalo. Nachalo ni anasidilia nzuri kama mnavyoona. Nachalo ni mcharo. Nachalo sio mchawi. Nachalo ana bidhaa nzuri tu ambazo zinaendelea. Kwa hiyo mimi ninachokiona jamani, wale wa mama na nyinyi watangazaji pia, kama una mwanamke wako ana maziwa makubwa, ni vema umpeleke Nachalo Sinza. Na kama pia hana shepu, vigodoro pia vipo. Maana mimi siku zote nilikuwa natafuta size ya sidilia yangu. Nimekosa miaka yote, lakini sasa hivi nimepata. Na mwisho wa siku sidilia zinanipendeza na mwenye duka mpaka kanipenda, kaamua fanye nini? Anipe uambasada.
Lakini Masha, kwenye uliposti kwamba uko kwenye chumba cha kufanya upasuaji, bado unafanya surgery ya kifua chako. Huoni kwamba Watanzania unawadanganya sasa?
Nachalo ana bidhaa nzuri ambazo ni suluhisho la mwanamke wako Kalima Story. Nachalo ni yuko pambe.
Sisi tumetoka mbali, tumekuja kwa ajili yako, tunaomba ujibu vizuri maswali. Mbona unatudharau?
Nachalo ana bidhaa nzuri jamani. Kiukweli mimi mwenyewe nashindwa kuelewa mpaka najikuta na kuwa I'm let down. My sister, my bro, wote mlokuwa hapa. Kwa hiyo na sio pia si. Mkataba wangu ni wa mwaka mzima. Hayo ndo maswali ambayo nataka, sihitaji maswali mengine.
Sisi tunajua jana
Mkataba wangu ni wa mwaka mzima. Eh? Sogea huko sisikii vizuri samani. Unani nataka maswali kama hayo. Sijakuja hapa kwa vitu vingine.
Okay.
Yeah. Nioji kuhusu picha.
Hiyo biashara unafanya ni ya urembo, of course, unatangaza Na ushakuwa balozi wa makampuni mbalimbali ya vitu vya urembo urembo kama sabuni.
Yeah.
Unahisi vipi kujigawa kama brand ambassador kwa vitangazo vya vitu vyote?
Sisikii vizuri, huwezi amini. Wallahi sifanyi vibaya, yani sikudharau. Nakuomba samahani kaka, sogea hapa.
Masha, wakati huko Uturuki ulionekana na dokta mnaongea. Tunataka kusikia ulikuwa unaongea nini wakati uko Uturuki.
Hapa tunaongelea kuhusu Nachalo na kuhusu picha. Nimesema maswali nataka hayo Roja. Siongelee kitu kingine kwa sababu hapa tuko kwa Nachalo. Hatuwezi kuongelea vitu vingine.
Watanzania wanataka kujua Watanzania na
Labda tuelewane. Hapana.
Sababu uliomba Watanzania tukuombee na tukakuombea leo.
Nikiwa tayari kusema hivyo nitasema. Hapa niko tayari kwa ajili ya Nachalo.
Nacharo na Masha, I mean na Masha, not Masha by the way. Nacharo, Ladies Point pamoja na Masha wote kwa pamoja.
Yes.
Naomba nianze swali hili kwa Nacharo. Wakati unamface Masha, unajua kwamba alikuwa hayuko Tanzania, alikuwa nje ya mipaka ya Tanzania. Natamani fahamu kwanza, lipi lilikuwa ni wazo lako la kwanza kumtafuta mrembo huyo? Lakini pia nataka nifahamu kwa upande wa Masha, tunafahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu amekubariki kuwa na umbile kubwa la maziwa. It's okay. Mwanzoni kabla hujakutana na Nacharo, ulikuwa unanunua hizo sindiria wapi?
Safi kabisa. Kabla bado sijakuwa popote na sijaenda popote, nilianza kwenda kwa Nacharo. Unaweza ukaingia katika akaunti yangu na niliposti kwamba nimevaa kipensi. Kuna picha ambaye nimevaa kipensi na sidilia nyeusi ya kukata kama crop top, nilipiga nikiwa nimesimama hivi. Nadhani umeiona, kweli si kweli? Au nimekosea kukujibu?
Shida ni yeah.
Si nimekujibu vizuri? Ehe. Baada ya hapo nikamwambia Nacharo, niko busy na kazi zangu. Nikimaliza kazi zangu nitakuja tufanye kazi yako ya uambasada.
Sana na
Kwa mimi naweza nikawaambia kitu kimoja, watu ambao wenye maziwa kama mimi na watu ambao hawana shepu wanaruhusiwa waende kwa Nacharo, wanapitia picha, unajua, wanapata tabu, kuna application ya kutengenezea shepu. Haina haja ya kwenda kwa application kutengeneza shepu huko katika mitandao ya kudownload hiyo. Unaweza ukamfuata Nacharo, ukapata kigodoro chako kimoja, ukapata sidiria yako ya kutosha, na ukapata mkanda, na ukapata picha kama ya kwangu. Kwa mimi ninavyoweza kusema kitu kimoja. Kwanza kabisa nikujibie hapo kwa Hamisa. Ni mrembo wetu wa Tanzania hapa. Maanake ndio binti ambaye anakimbiza kwa sasa hivi. Hamisa Mobetto kama Hamisa Mobetto, kwa mimi ninavyojua, kama aliongea kuhusu vigodoro, yeye ni kwa anavipenda. Naweza nikakujibia hivyo kwa sababu mimi Hamisa toka nimjue, ninamuonaga na shepu yake ile. Namjua toka enzi hizo anapenda kuimba, yani huko ilikuwa Mikocheni huko. Anaenda katika hizo school, after school bash. Ushafahamu? Lakini Hamisa kama Hamisa yeye alivyo, hajawahi kuvaa vigodoro hata siku moja. Hapo napinga, sijawahi kuona hiyo interview yake. Yaani yeye ndio yuko hivyo na ameumbwa vile na ana shepu kweli. Juzi tu nilikuwa naye nimeshika,
Ni urembo. Si mnafahamu? Ule ni urembo. Nasema ni urembo ambao hauna madhara. Kwa sababu kuna watu wanaenda kufanya maurembo ambao yenye madhara, anaenda kuchoma sindano aongeze shepu, sio anaenda kufanya manini aongeze shepu. Lakini kigodoro kama kigodoro chenyewe ukikivaa kile kigodoro, ukivaa unatoka unavaa gauni yako unapendeza. Na ukirudi nyumbani kigodoro unakitoa unakiweka pembeni. Yaani urembo umekwisha. Kama vile watu wanapopaka ma makeup. Utakuta mtu kaenda akajipodoa vizuri, anakuwa so yeye tena kwa muonekano mwingine, lakini akifika nyumbani anakoga anarudi kama yeye. Kwa hiyo kigodoro ni urembo kama urembo mwingine.
Masha,
kwa sababu utakuta mtu ila akiwa amekutumia picha ambazo amejitengeneza vizuri, shepu iko pambe, kigodoro kimetulia. Kwa sababu kigodoro unavyoona hiki kigodoro cha Nacharo ni kilaini. Si umekiona? Ni sio kigumu kwamba wewe ukishika unaweza ukasema hiki jamani, mbona kama vile mambo ni haya. Ni mtu yuko laini na mtu ukimtumia picha moja hana ubabai. Maana asikwambie mtu, wanawake wa Instagram wote wazuri. Ni vigodoro vinafanya kazi.
Na
Dada yako tu nyumbani vigodoro anavaa. Kwa hiyo mnatakiwa mviheshimu vigodoro.
swali lingine.
kwanza kwa kuongeza kigodoro, hata kama ukiwa, lakini ukitia kigodoro shepu inakuwa nzuri.
Roja, nitakuua Roja, yani niheshimu. Wewe mtu Roja, hataki hayo maswali.
Yaani kigodoro ni kutengeneza shepu yako inakuwa nzuri.
Swali la linahusiana na
Hebu rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibu D?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata Ifanye na nini haiwezi kubadilika nani, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani ukilala lala salama. Umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.